Thank you.
You need to be romantic. Nakwambia it's gonna be a lovely night.
I'm expecting. I'm expecting a lovely night.
Karibu sana. Kabisa kabisa. No surprises, just maswali na majibu.
Yeah. Oh, yeah.
Sijui nianzie wapi maana nina mengi.
Anzia hapo hapo kwenye benki.
Kwenye mengi.
Yeah.
Hivi karibuni nilikupigia simu nilivyokuwa na yule dada wa kitimtim, akasema kwamba hajai kabisa kuwa na mahusiano na wewe.
Yeah.
Na wewe mwenyewe uliconfirm that.
Yeah.
Na anasema wewe ndo ulidiscover talent yake kwa ajili ya Cheka Tu.
Yeah.
Na wewe ni mwanzilishi wa Cheka Tu.
Yeah.
Inasemekana ulimuuzia Diamond Platnumz Cheka Tu.
Wow.
Au mliingia partnership?
Wow. I think nimejibu sana hili swali in a way.
Mimi nataka nilijue.
No, in a way people don't really understand. But the best way to say it is sijawahi uza Cheka Tu.
So ni partnership.
And I will never do that.
Ni partnership.
Yes.
How much Diamond amepartner in Cheka Tu?
A lot of money.
A lot vipi? Numbers, baby, numbers. Huh?
A lot of money, a lot of money, in a sense that the partnership has, unajua kuna misingi ya partnership, yani makubaliano ya kwamba partner huyu atakuwa na play part hii, partner huyu atakuwa na play part hii.
Okay.
So partner kama Diamond Platnumz ana play part kubwa sana. Kwanza ame play part kubwa ya kufanya stand up comedy imepata picha mpya,
Na thamani.
thamani mpya. So he has played that part kwanza kabisa kabla hajafanya chochote. Lakini cha pili, amekuwa ni sehemu kubwa ya kuwezesha Cheka Tu kufanyika.
Kabisa.
Yani unajua nilikuwa nafanya Cheka Tu all alone. Yani the struggle has been real. Yani taking it from that level to this level ya kuwa partner na Diamond, to mimi naona is a big achievement kwamba so many things are going on in town entertainment wise, lakini sio wote wanaweza kumpata Diamond on the board.
Pole. Kabisa. Kabisa.
Yeah, kwa sababu ya status ya Diamond na achievement yake kwenye entertainment. So mpaka anapatikana kuwa on board, na ndio maana ni rahisi sana watu kusema umemuuzia. But it's not easy to get the guy on board akawa partner ambaye mnashirikiana kibiashara. So amekuja kama partner on board, lakini sehemu kubwa mimi nasema is a helper. Amesaidia kwa sehemu kubwa sana kuliko hata partnership. Maybe he has not benefited anything kwenye partnership, but there are things that is just in business you don't talk about them.
Okay.
But basically ni kwamba as a partner mimi nimebenefit zaidi kuliko yeye mpaka sasa hivi, but we are in partnership of business, yeah.
Kabisa. Kwa hiyo ni kama kiasi gani ameingiza?
No, sasa it's no, basically we can't mention the price kwa sababu it's ongoing.
With Diamond, numbers don't lie, you know? Ni iko kwenye mikataba.
Mikataba yenyewe ni it's ongoing. Yani hatuwezi sema
Basi hata at least kima kile cha chini au cha juu. Maana leo
cha chini mpaka sasa hivi amesha spend like 200 million. No, not more, not 200 million. It's more than 300 million. Plus the Cheka Tu comedy search and all that.
okay, zaidi ya
Yeah.
milioni 300.
Zaidi ya milioni 300. And he has got nothing.
Nice.
Trust me. He has got nothing in return.
Maskini.
Speaking this out of my experience of doing Cheka Tu and understanding comedy in Tanzania and Africa in general. Stand-up comedy ndio inapata sura ya kwamba ni entertainment inayojitegemea. Kwa hiyo bado kuna wigo mkubwa sana wa kutengeneza kiwanda cha kufanya watu waje kupata hela nyingi than to focus on what you get from there.
Okay.
So Diamond amekuja kama mtu ambaye alikuwa ameona vision ya kutengeneza kwanza, so then we can benefit out of it later. Yeah.
Kabisa na invest kwanza.
I may invest more than 300 million right now.
That's a lot of money.
Amesha spend more than 300 million.
He's loaded, unajua.
Ah, man, that nigga is a whole different level.
He's really, really loaded.
Yeah. Ukweli ni kwamba you cannot help others when you're still down.
Damn. Kabisa.
When you go up, if you can do it, you do it. He has done it, yeah.
Kabisa.
Yeah. He is really, really loaded.
Shout out kwake. Man, I think ukitaja malist right now ya bilionea wa Tanzania, man, unakosea.
Spending more than 300 million and is not... Ukimwacha Diamond unakosea sana.
Hater, hi haters.
Yeah. Yeah.
Bye haters.
I know how haters feel now.
Vroom vroom, bye bye.
I know how it feels.
Yeah, lakini I don't know why, because I think kama mtu afanya kitu kizuri, Kabisa kabisa.
Apewe tu sifa zake. Yeah. Basically, yeah. But it's an obvious. It's a human nature. Hata uwe mzuri vipi, bado kuna watu watakukataa tu.
Kabisa.
Na mimi nasema mtu akisha kukataa, there's no way ya kuanza kumprove kwamba we ni mzuri, kwa sababu hata ukifanya uzuri atakuuliza so what?
Sana tu.
Yani the last thing to say for a hater is so what?
Kabisa.
Yani okay, ana millions, ana billions of money, so what? Yani hater atabaki kuwa hivyo tu.
Kabisa.
Lovey dovey.